Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
BENKI ya Dunia imeahidi kuipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu na msaada wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.7 sawa na takriban shilingi trilioni 4 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019 na 2020. Ahadi hiyo imetolewa mjini Washington DC nchini Marekani na makamu wa rais wa benki hiyo anayeshughulikia kanda ya Afrika, Humphrey Hanem, alipokutana na kufanya mazungumzo ya ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango.
Thank you very, very much. I think this was a very useful and productive meeting. I hope you feel the same way. As I would like to assure you, please assure the President that Tanzania is a very important country for us, that we are doing our very, very best to remain engaged and to not just remain engaged, but to provide you even better and stronger support. I have told my colleagues is to go ahead and prepare all the programs and the projects so that all of this money is ready to go to Tanzania.
Akizungumza kwenye kikao hicho, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ameshukuru benki hiyo namna inavyoisaidia nchi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii, ambapo mpaka sasa benki hiyo imefadhili miradi 21 ya maendeleo kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 4.8 sawa na takriban shilingi trilioni 11.
Resolving the issues that emerge as we go along. The last issue that I wanted to flag is on the data. I'm happy that the bank has been working with us and supporting us, supporting the National Bureau of Statistics. And I think it is important to keep that spirit.
Ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na waziri wa fedha na mipango ukimshirikisha pia gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga upo mjini Washington DC nchini Marekani kuhudhuria mikutano ya BENKI ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, taasisi ambazo serikali inahisa.
Captain Ahmed.